Wameikosoa serikali ya Rais William Ruto kwa kile wanachodai kuwa ni ahadi za uongo. Viongozi hao wa kidini wameilaumu serikali kwa kukosa kuzingatia masuala muhimu yanayowaathiri Wakenya ukiwemo mzigo wa ushuru, ukosefu wa ajira, ufisadi na mawimbi yanayotikisa sekta za elimu na afya. Safina Achieng' Ouma ana taarifa zaidi.
Kwenye taswira yao kuhusu hali ilivyo nchini, muungano wa maaskofu wa kanisa la Katoliki umelalamikia kile walichodai kuwa ahadi za uongo za serikali.
We have made clear statements many times in the recent past with very little response from the government. Despite the calmness we are experiencing, there is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government.
We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with.
Viongozi hao wa kidini wamekosoa viongozi wa kisiasa kwa kuendeleza siasa za kujitakia wenyewe.
It is baffling that a bill proposing an extension of the 5-year term to 7 years is being considered, and apparently there are plans to rush it through the legislative system. We need to critically scrutinize this political move.
The political wrangles in the government have generated unwanted tensions and deepened divisions among our people.
Maaskofu hao aidha wameikosoa bima ya afya ya SHIF na kuitaka serikali kuangazia ukiukaji wa haki za kibinadamu kutokana na mauaji na utekaji nyara ambao umekithiri nchini.
Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings?
Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, mwanamke mmoja mwenye